Wa Simba wanaona nini ambacho kinaendelea, lakini kwa taarifa ambazo zipo, coach Fadlu anamhitaji mchezaji Mutale, lakini kwa upande wa viongozi wa Simba tayari wamegawanyika.
Mpo?
Kuna ambao wako tayari kuendelea kubaki na Joshua Mutale, lakini pia kuna wengine wanataka aondoke. Of course ni maondo, tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, au sio?
Hodi.
Lakini pia Simba wako kwenye mazungumzo na kiungo mmoja kutoka Tunisia, au sio? Diva, naona ujumbe wako. Achana nao bana, watoto wadogo hao, au sio? Watoto wadogo tu hao. Ya, Simba wako kwenye mazungumzo na kiungo mmoja pia kutoka Tunisia. Nadhani siku chache zilizopita niliwawekea jina, lakini moja kati ya sababu ambazo zinapelekea ni kwa sababu kocha Fadlu anahitaji kiungo mshambuliaji pale Msimbazi, na yule kiungo wa Tunisia ambaye pia amewahi kupita kwenye vilabu mbalimbali ikiwemo Al Ittihad ya kule Misri, Simba wameonyesha nia ya kumtaka na tunajua amebakiza mkataba wa miezi 6, na chanzo kinachosemekana ni kwamba mchezaji anahitaji kuondoka kwa sababu ana ugomvi na kocha wa klabu yake. Kwa hiyo klabu inataka kuachana naye. Kwa hiyo itadepend Simba atampata kwa mkopo au watalipa signing fee kwa maana ya muda uliobaki kuhakikisha kwamba wanampata. Tunasubiri kuweza kuona, lakini ni moja kati ya viungo wazuri kwa maana ya kiungo namba 8, lakini pia anaweza kucheza kama inside 10 na kucreate nafasi kwa watu wengine. I think taarifa ambayo inasubiriwa sana na watu wengi sana ni kuhusiana na issue ya Fei Toto Faisal Salum Abdalla, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wanataka kujua okay, what's really going on. Narudia tena, dili la Simba na Fei Toto liko on, na siku kadhaa zilizopita tajiri alikuwa nchini, amekutana physically na wawakilishi wa Fei Toto. Kikao kimefanyika usiku saa 2, mazungumzo yameendelea. Ofa ya Fei Toto aliyopewa ni milioni 600 na mkataba wa miaka 3, kwamba akisign sign on fee, hii sign on fee inakwenda kwa mchezaji. Mwaka wa kwanza Simba wako tayari kulipa milioni 200, mwaka wa pili wako tayari kulipa milioni 200 na mwaka wa tatu wako tayari kulipa milioni 200. So toto itakuwa ni milioni 600. Fei Toto amemwambia tajiri Mo Dewji aongeze kidogo, kwa sababu pesa ambayo anapata Azam ni pesa ambayo iko juu zaidi. Lakini obstacle iliyokuwepo kwenye ishu ya Fei Toto mpaka sasa hivi ni yanahitajika mazungumzo ya kina baina ya viongozi wa Simba na mzee Bakhresa, kwa maana ya mmiliki wa Azam. Kama Simba watafanikiwa kumshawishi mzee Bakhresa, basi Fei Toto katika dirisha kubwa atajiunga na klabu ya Simba. Trust me, trust me, dili la Fei Toto na Simba liko on, na hiyo pesa milioni 600 itatolewa na watu watatu kutoka Msimbazi: tajiri Mo Dewji, kuna mbunge mmoja ambaye ni shabiki mkubwa pia wa Simba, naye ni miongoni mwa watu ambao watatoa hiyo pesa. So dili liko on, na ili dili pia linahusisha zaidi viongozi wa serikali kuweza kumshawishi mzee Bakhresa. So tunza hili siti ambao nakwambia, tunza hili siti ambao nakwambia, dili la Fei Toto na Simba liko on, liko on, na Simba wanamhitaji Fei Toto na Fei Toto yuko tayari kujiunga na Simba. Ishu iliyokuwepo ni mazungumzo ya mzee Bakhresa na viongozi wa Simba. Mzee Bakhresa akikubali kumwachia, utasikia dili limekuwa done. Kuna vitu ambavyo sasa hivi siwezi kuvitoa kwa sababu vinaweza vikaleta shida kidogo, lakini nimekwambia na nilikuwa nawaambia hivi kuhusiana na ishu ya Chama, baadhi ya watu wanachukulia poa, lakini huo ndo ukweli ambao najaribu kuuambia. Huyu anasema dirisha kubwa au dogo? Possibly ili dirisha la Fei Toto ni ngumu sana kukamilika katika ili dirisha dogo kwa jinsi situation ilivyo. Kama dili linakamilika basi ni dirisha kubwa. Yeah. Tajiri Mo Dewji amefanya kikao na kambi ya Fei Toto. Vipi kuhusu usajili wa Yanga? Yanga bado wanapambana na FIFA, kamilisha ishu za malipo na FIFA, wataingia sokoni kusajili wachezaji wawili mpaka watatu katika hili dirisha dogo.
Huyu anasema Diva nakupendaga, uko sex balaa. Okay, alikuwa anampa maua yake Diva the Boss. Bana, fanya kazi japo pia mimi ni Yanga. Of course. Watu wanataka nizungumzie issue yangu mimi na baadhi ya watoto wa Yanga ambao inaendelea mtandaoni. Of course mimi sijawahi kuichukia timu yoyote Tanzania. Huu ni ukweli ambao baadhi ya watu hawajawahi kujua. Sijawahi kuichukia timu yoyote. Mimi wakati Simba wanaboronga wanafanya vibaya, nilikuwa front kuweza kuwa criticize. Sikuwasema vibaya, badala yake nilikuwa na criticize ili wabadilike.